Nilijua tu, yani hisia zangu haziwezi kunidanganya hata siku moja.
Oo, mpenzi, umerudi.
Alex, wacha mimi niondoke sasa.
Unataka uondoke uende wapi wakati nimekukuta unanisaliti na mume wangu?
Chausiku, mbona unataka kuchanganya mambo? Hakuna chochote kinachoendelea kati yetu. Tulikuwa tunazungumza tu.
Hivi unadhani mimi ni mjinga Alex? Unasemaje mlikuwa mnazungumza wakati nimeona jinsi mlivyokuwa mnaangaliana kimahaba?
Chausiku, acha kuwa na wasiwasi na mme wako. Ni kweli tulikuwa tunazungumza tu.
Funga mdomo wako we malaya. Hivi kama wewe ndio ungekuwa umeolewa ungeona ni kawaida mume wako kukaa na wanawake wengine? Kwanza huu malaya wako hakuna hata mwanaume mmoja atakayeweza kukuoa.
Bebi, kwa nini unanifikiria vibaya wakati hakuna kitu kibaya kinachoendelea kati yetu?
Unafikiri leo ni mara ya kwanza kuwaona pamoja? Kwa taarifa yako, kuna siku niliwaona mnatembea huku mmeshikana mikono, ila nikapuuzia, lakini leo siwezi kupuuzia.
Kwani mtu kumshika mkono rafiki yake kuna tatizo?
Mbona mimi huwa unishiki mikono tukitembea? Ina maana yeye ndo unamjali sana kuliko mimi mke wako? Halafu pia jana nimekusikia unaongea naye kwenye simu na nikakusikia unamwambia mara hoo nipo kwa ajili yako. Sijui ukiwa na changamoto yoyote usisite kuniambia. Ina maana wewe changamoto zako humu ndani umezimaliza mpaka ukasaidia changamoto za watu wengine.
Lakini bebi,
Lakini nini? Tatizo lako wewe mwanaume umeendekeza umalaya sana. Hivi kwangu umekosa nini mpaka unanisaliti Alex?
Bebi, naomba unielewe, mimi sijakusaliti. Malaika anapitia changamoto nyingi, ndio maana najitahidi kumtia moyo kwenye hiki kipindi kigumu anachopitia.
Kwa hiyo katika wanaume wote amekosa mwanaume wa kumsaidia hizo shida zake hadi akakuona wewe mme wa mtu.
Sio kwamba hajaona wanaume wengine, lakini Malaika ni rafiki yangu tangu utotoni. Ndio maana akiwa na changamoto yoyote lazima aniambie.
We Malaika, kwani hujui kuwa Alex ameoa au mlikuwa na mambo yenu tangu utotoni ambayo bado mnayaendeleza?
Chausiku, naomba unielewe. Mimi ni mtu mzima na ninafahamu kuwa Alex ni mume wako. Urafiki wetu ni wa kawaida tu, wala hakuna chochote kibaya kati yetu.
Malaika, hebu achana naye, maana tukimwendekeza huyu atazusha ugomvi hapa. Wewe mwache afanye anachotaka kufanya, maana naona hataki kuniamini.
Unaona sasa? Yaani unanijibu ujeuri kisa huko na hiki kimwanamke chako.
Sasa kama nakuelezea na hautaki kunielewa, unataka nifanyeje?
Sasa wewe si unajifanya jeuri. Sasa kwa taarifa yako, mimi natoka kimapenzi na Steve.
Unamaanisha Steve rafiki yangu?
Ndiyo, wewe si unajikuta unajua kuchiti sana.
Chausiku, unamaanisha unachokiongea au unatania?
Kama unahisi na kutania, subiri nikuonyeshe.
Halo Chausiku.
Mambo mpenzi.
Poa, mbona umejiachia sana? Kwani Alex hayupo?
Yupo, nimemfumania na mwanamke mwingine. Yaani hapa nilipo nina hasira sana, nataka nije kwako unipooze.
Umemfumania? Hebu subiri kwanza. Kwani wewe uko wapi sasa hivi? Na Alex umemwacha wapi?
Nipo na Alex na mchepuko wake hapa na wote wanakusikia.
Tafadhali Chausiku, usinigombanishe na rafiki yangu.
Atakuwa yuko bize sasa hivi ndio maana kanikatia simu, ila baadaye lazima nitafute niende kwake akanitoe hizi hasira nilizonazo. Huyu Steve naye mbona hapokei simu sasa?
Wewe mchana si ulikuwa unanijibu jeuri hapa na kunitambia kuwa lazima Steve akutafute uende ukatoe hasira zako? Ona sasa, aliyekuwa anakupa kiburi sasa hivi apokei simu zako.
Basi bebi, naomba tumalize tofauti zetu kwa sababu wewe umenisaliti na mimi nimekusaliti pia.
Mimi sijakusaliti Chausiku, kwa hiyo usijaribu kuinua mdomo wako kunihukumu wakati hujanikuta nimelala na mwanamke mwingine. Lakini kwa kuwa wewe ulionyesha kiburi mchana na ukasema unaenda kwa Steve, basi kusanya kila kilicho chako uende ukaishi kwa Steve.
Alex, mimi ni mke wako wa ndoa, usinifanyie hivi.
Baada ya simu zako kutokupokelewa ndio unakumbuka kuwa wewe ni mke wangu? Hebu nitolee upuuzi hapa.
Oh no. Oh no. Oh no, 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 no.
Halo.
Babe, sasa ule mpango wa mimi kuja kuishi na wewe umefikia wapi?
Usiwe na wasiwasi kipenzi. Mke wangu anatarajia kusafiri kesho kutwa, hivyo nataka nimshawishi ili uje kuishi hapa kama house girl.
Sawa babe.
Kwa kweli mke wangu ukisafiri nitateseka sana.
Kwa nini?
Si unajua mimi siwezi kupika na pia nikifua nguo mikono yangu inachubuka.
Kwa hiyo nisiende?
Hapana, we nenda tu, ila kabla hujaondoka itabidi tulete msaidizi wa kazi za ndani.
Hilo ni wazo zuri mume wangu.
Kuna msaidizi niliongea naye jana, hebu ngoja nimpigie simu aje tujadili kuhusu malipo.
Wala huna haja ya kuleta msaidizi kwa sababu tayari nimeshaleta msaidizi mwingine.
Hebu acha utani, huyo msaidizi yuko wapi?
Yule pale.
Samahani mpenzi, jana nilishindwa kuja kwa sababu baba alikuwa nyumbani.
Usijali mpenzi, najua ukiwa unaishi kwa wazazi wako ni ngumu kutoka mzazi akiwepo.
Asante sana kwa kunielewa.
Okay, basi ngoja nikachukue zana tumalize jambo letu mapema ili uwahi kurudi nyumbani.
Sawa. We Alex,
Kuna nini mpenzi?
huyu aliyekutumia meseji ya mapenzi ni nani?
Mimi sijui, kwani hiyo message inasemaje?
Hii meseji inasema, nimemisi penzi ulionipa jana, tafadhali naomba uje tena kesho.
Simu yangu hii hapa ninayo, na hiyo ulioshika ni simu yako. Sasa niambie, ni nani amekutumia hiyo message?
Malaika,
Abe madam.
kuna jambo tunataka kukushirikisha.
Sawa madam, nawasikiliza.
Mimi sina uwezo wa kuzaa, hivyo naomba uzae na mume wangu.
Mimi siwezi kufanya hivyo madam.
Kwa nini usizae wakati wewe ni mwanamke?
Ni kweli mimi ni mwanamke, lakini siwezi kuzaa na mwanaume ambaye hajanioa.
Tafadhali Malaika, naomba unisaidie.
Usijali madam, nitamuita jirani yetu cha usiku aje akusaidie, kwa sababu yeye huwa anakuja kulala na bosi Alex kila ukisafiri.
We mshenzi, kumbe unanisaliti.
Hapana mke wangu, huyu binti ni mwongo.
Bosi usiogope, kwa sababu kuna kijeba huwa kinakuja kulala na madam muda ambao wewe upo kazini.
We cha usiku, mbona leo una furaha sana?
Huwezi amini, nimepata mpenzi anayemiliki nyumba za biashara hapa mjini kama mpenzi wako.
Wow, hongera sana rafiki yangu.
Asante rafiki yangu, ila naomba unisindikize kwake maana amenialika nyumbani kwake leo.
Usijali rafiki yangu, nitakusindikiza.
Basi ngoja nijiandae twende.
Sawa.
Karibuni.
Asante mpenzi.
Mnatumia vinywaji gani?
Mi naomba maji.
Na wewe mpenzi?
Mimi naomba chai ya maziwa.
Hakuna chai ya maziwa mpenzi wangu, agiza kinywaji kingine tafadhali.
Chai ya maziwa ipo kwenye themosi, kaangalie pale kwenye kabati.
Hebu msinichanganye, wewe umejuaje kuwa chai haipo kwenye thermos?
Najua kwa sababu mimi ndo nimekodisha hii nyumba kwa mpenzi wako.